Neno lenye nguvu. Sasa unisikilize. Ninapozungumzia habari ya nguvu katika neno, namaanisha lile neno weka mabano roho au mkwaju pale roho. Unapozungumzia kuhusu neno, una maana umetaja ndani yake Mungu ambao ni roho. Mungu ambaye ni roho. Nimejaribu kuelezea ili vitu kama hivi unielewe vizuri kabla ya lengo na kusudio na hiki ambacho nimekusudia kukufundisha leo, kwamba tunaposema neno lazima tujiulize neno ni nini? Neno ni nini? Sawa, umesikia ninaongea au ninafundisha neno hadi neno, neno hadi neno, lakini neno ni nini? Wengine wanaweza kusema neno ni lile tunalolisikia mtu anaongea. Bado hujapatia majibu. Kwa asili ya neno, tunataka tupate asili ya neno. Asili ya neno. Tunapotafuta asili ya neno, hatukimbilii kwenye upande wa imani tu, kwamba kwa sababu sisi kwenye imani ya imani yetu, kwa hiyo tunasema neno ni Mungu. Usikimbilie huko tu, kwanza tudadavue tu katika namna ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu roho sio Mungu tu, hata shetani ni roho. Na neno au neno sio kwa sababu ya watu waliokoka tu wana neno. Hapana, ni watu wote wana maneno, wana maneno, neno moja hadi jingine. Halo? Halo? Sasa nilikuwa nimeona tusaidiane kwa namna ifuatavyo. Neno ni roho. Neno ni roho. Unapolisema linaumba. Unapolisema linaumba. Tumeona jinsi Mungu alivyolisema lilivyoumba.